Is this issue of Thika Smart City.
After decades of destructive cattle raids and banditry, the warring communities of Samburu, Pokot and Turkana have signed a peace agreement aimed at ending the violence and bloodshed. Leaders from the three communities gathered for a traditional oath-taking ceremony at Maralal Stadium as part of the agreement, which aims to put a stop to the cycle of violence. The leaders unanimously agreed that the ongoing cattle raids and banditry have hindered development in the region, disrupted normal lives, affecting the education of their children and contributed to widespread poverty. The meeting, hosted by Samburu Governor Lati Lelelit, brought together elders, elected officials and community leaders.
Na hapa ya kwamba tutakuza amani, umoja na kuelewana katika jamii yetu na hata zaidi ya hapo.
Hapa kwetu ni amani. Hiyo kusema 2017 ati itakuwa na vita, tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna vita Samburu mahali moja, tutakuwa na serikali yetu ya Kenya, tutakuwa na serikali yetu. Kama Mturkana piga kura, twende tukule chapati tukimaliza. Kikuyu hivyo, Samburu hivyo, Somali hivyo. Hii ni kaunti ya amani na mtu azikanyage. Mimi nikiwa gavana kuja kusema ati 207 was not a Christmas party. Iko watu Kenya hii wamekufa karibu watu 2,000. You tell me ati Christmas party watu 2,000 wamekufa. Hata hii Maralal kidogo ilikorogeka kidogo na kuna watu walipoteza mali katika hii maduka ya Maralal. Haitafanyika tena zaidi mimi nikiwa gavana katika kaunti.
Stakeholders in the construction and